Mgomo wa walimu unaopangiwa kufanyika kuanzia wiki ijayo. Vyama vya walimu katika kaunti za Kericho, Kirinyaga na Kiambu vimeapa kuwa walimu hawatarejea shuleni kwa muhula wa tatu unaoanza wiki ijayo iwapo TSC haitatekeleza mkataba wa makubaliano. Walimu wanalaumu TSC kwa kukosa kutenga shilingi bilioni 13.3 zinazohitajika ili kufadhili mkataba wa kati ya mwaka 2021 na 2015. Walimu hao pia wanashinikiza kuajiriwa kwa walimu zaidi.
Telling TSC that enough is enough. We wanted a CBA, we waited for it. Unfortunately, they did not give us. Now we are supposed to be discussing another CBA when they have not implemented in full this current CBA. Teachers, please, when you listen to that voice, know that that is the voice of the teachers. On Monday 26th, don't open. Let us stay away and continue staying away.
Serikali imeonelea haitatulipa kwa sababu tukiangalia kwa bajeti hatuko ama hizo pesa hazipo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kati yetu, that is walimu 130,000 hawaja promotiwa ama hawajapandishwa cheo, na kwa hivyo tunaendelea kulalamika.
Tuna watoto katika shule mbalimbali, wazazi wetu, ile wito ambayo nataka ni wapatie wazazi kote nchini ni kwamba walimu, mnaelewa ya kwamba walimu katika nchi yetu wamenyanyaswa sana, hawajapata haki yao, na mzazi yeyote yule ambaye ana mtoto wake ambaye ni mfanyikazi kama mwalimu, unajua na unaelewa ya kwamba mfanyikazi yeyote anataka haki yake. Walimu wanauliza haki yao. Tunataka kuwaambia wazazi tuunge mkono walimu wapate haki yao ili elimu katika nchi yetu iendelee.